Kilimochampunga kinaendelea, kazi ya ukataji imeendelea, wameshakata hapa tayari kwa kuja kupiga, wanapiga tu kwa kutumia fimbo, hatuna mashine. Tungekuwa tumefanikiwa kulima eka zote, tungekuwa na kiburi cha kununua mashine, lakini sasa inabidi walazimike kutumia hii fimbo kupiga mpunga. Lakini tunamshukuru Mungu ameweza kutusaidia, huu mpunga wetu unaweza kutoka kama tulivyotarajia. Tumejitahidi kuweka maujanja ujanja mengi ili kuzuia wachawi wasiibe huu mpunga wakati wa kupiga hapa. Tunamaliza kupiga hapa na wenyewe wanazoa. Tulijitahidi tukaweka dawa pale katikati. Ina maana mchawi akija tu hapo lazima anase. Na ndio maana unaona mavuno yametoka mengi. Ya, Mungu anasema jisaidie na wewe na mimi nitakusaidia. Kwa hiyo sisi hatujataka tu kumuomba tu Mungu tu, lakini tunamshukuru kwa kuhakikisha kwamba dawa yetu tuliyoweka hapa inafanya kazi. Ya, kwa sababu Mungu anasema huwezi, hiyo sio dhambi. Kwa mfano sisi tumeweka dawa hapa kwa ajili ya kukinga wachawi wasije wakaiba huu mpunga. Hiyo sio dhambi, na kweli tumefanikiwa. Haina utofauti na hapa kama tuliweka kambi ili watu wakae wawe wanalinda huu mpunga usije ukaibiwa na watu. Kwa hiyo kuna wizi wa aina nyingi, kuna wizi wa ndege, kuna wizi wa kichawi, na kuna ile physical kabisa, mtu anakuja kwa nguvu anaiba. Kwa sasa sisi tumeweza kuweza kudhibiti, angalau ndege ilikuwa ni vigumu kuwadhibiti, lakini tuliwadhibiti kwa asilimia 95. Haya, wizi wale wa physical kama wafanyakazi ukiwaacha holela holela wanaiba, wenyewe tumeudhibiti. Tunahakikisha kila siku mimi mwenyewe nakuja huko mbugani na naangalia kama hivi. Na huu wizi mwingine wa kichawi na wenyewe tulihakikisha tunaudhibiti pale. Tuliweka dawa, kila tukipiga tunaweka dawa, maana wachawi ni wapuzi, wanaweza wakaja wakaiba. Ya, mtu anaweza akasema eti tunatenda tunamshukuru Mungu alafu tena tunatumia dawa. Ya, lazima utumie dawa. Dawa zenyewe ni za Mungu, miti ya Mungu. Ni naye sasa na wewe uache kunywa maji, unaanza kumuomba Mungu akupe maji ya kunywa. No. Unatakiwa ukayatafute maji, ukachimbe kisima, uchote maji, uyachuje, uyatolee uchafu, unywe. Hiyo sio dhambi. Hiyo ni kawaida. Kwa sababu tungesema ni dhambi, labda dhambi ni wale wachawi wanaokuja kutuibia mali yetu. Lakini kama sisi tumeweka dawa ya kuwadhibiti, hiyo dawa ililetwa na Mungu, tumewadhibiti. Na ndio maana hata mapadri kanisani huwa wanatumia maji, wanamwaga maji ya baraka. Kwa nini wamwage maji kama wanaweza tu kutumia maneno? Kwa hiyo lazima kuna vitu ambavyo Mungu anavitumia. Labda sema tu hawa wa huko kanisani waliamua wenyewe waache kutumia miti shamba. Sasa huwezi kujua kwa nini waliamua wasitumie miti shamba, labda hawakuwa na ujanja huo. Hiyo ni balaa. Watu wanaweza kusema hizi misconception, but sisi tunaamini kwamba dawa inafanya kazi. Sababu bila hii dawa wachawi wangetuibia sana huu mwaka huu mpunga, wangeiba. Na mimi nikaambia hiyo dawa inauzwa shilingi 10,000. Mbwa nyinyi mje mniibie mpunga wangu kwa sababu ya 10,000. No way I'm gonna allow that shit to happen. Na ni kweli nimewadhibiti wachawi, hawana lao. Sasa ni kuvuna tu mpunga na kula ubwabwa. Kwanza wachawi wanaenda kupika ovyo ovyo mchele, hawajui hata kupika wali. Hapo wanakuja kutuibia wali wetu. Mbwa wachawi. Wangekuwa wanajua hata kupika wali unanukia vizuri, wanaunga. Wewe mchana anakuja anaiba mchele, anaenda kula na nyama mbichi. Sasa hizo pigo za kishamba. Stoko ipo humu. Kambi yetu tumehakikisha iko very modern. Tunahakikisha vijana wetu wanalala sehemu ambayo ni nzuri, ili wasije wakawa exhausted. Imagine unapika hadi chapati. Na wanatumia unga wa Pamaco sembe. Wow. Pamaco sembe. Na wanakula samaki kutoka kwenye bwawa. Hii ni ugali. Kuna dagaa leo. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema na Tulijitahidi kumwomba Mungu, lakini kwa hii Tanzania yetu kilimo ni kizuri, lakini kilimo cha kibongobongo ni riski. Sababu kama sisi hapa tumelima mpunga, trust me, kama nisingekuwa na hilo bwawa pale nisingeweza kulima eneo lote hili. Ingaje hizi eka 6 nilimwaga tu mpunga, lakini kule haukuweza kuota vizuri. Kwa hiyo hili bwawa limenisaidia kwa asilimia karibia 80 kuhakikisha napanda. Kwa hiyo kama serikali inaamua kusaidia vijana na wenyewe wajiajiri katika kilimo, kilimo cha mpunga. Hiki kilimo cha mpunga ni rahisi sana kuliko hata kilimo chochote, sababu kilimo cha mpunga ni nyasi. Imagine kulima nyasi, manyasi yanaota haya, manyasi yanaota haya. Imagine, ni aibu kuona Tanzania tunashindwa kulima hata mpunga, hata nyasi tunashindwa kuzilima. Nyasi zinaota hizi. Ilikuwa ni ile option tu kwamba unaweka nyasi, maji unamwagilizia. Sasa serikali ilipaswa ichimbe visima katika mbuga kama hizi. Unaona kama hapa kuna mbuga moja kubwa ina heka hata kwa ukadiria ina heka hata 2000. Ndio maana serikali ilitakiwa ije sehemu kama hii. Inakuja serikali hapa inachimba visima kila kona. Kwenye heka labda 2000 inachimba visima hata visima virefu, inachimba visima hata 10 hata 20, umeona? Inakuwa inavifanya targeting kwamba inaviweka sehemu ambapo maji yanaweza kutiririka ili wasitumie nguvu nyingi ya pump. Kwa hiyo vijana wanakuwa unalima kilimo cha mpunga cha uhakika. Kwa mfano kama mbuga hapo mvua imenyesha, maji hayajajaa, mnamwaga tu maji, mnafungulia maji kwenye visima au mnaweza mkaweka kwenye bwawa kama hilo kubwa, mnachimba, mnakuwa mnayatunza afu mna transport kwenye mashamba. Imagine kama ukilima tu heka 2000, eneo kama hili lina heka 2000. Ina maana lingekuwa na uhakika wa kulima kila mwaka. Heka 2000, kila heka itoe hata gunia 10 tu, ni magunia 20,000 ambao yana kilo 100 100, ambao unaweza ukazidisha pale unapata kama tani 200,000 za mpunga. Tani 200,000 wanaweza kula watu wangapi? Kila mtu anakula robo kilo. Kwa hiyo ukipiga hesabu hizo tani 200,000 zinaweza kulisha Watanzania wangapi? Au tuseme tani 200,000 kwa sasa hivi zina mchele unauzwa shilingi 2,200 labda, ni zaidi ya milioni mia ngapi? Milioni 440. Milioni 440. Na hiyo ni location moja. Sasa imagine milioni 440, serikali ikatoa ruzuku ya visima. Ikatoa ruzuku ya visima, ikachimba visima na ikaweka mifumo ya sola. Ina maana ikatoa ruzuku ya visima. Mpunga wa milioni 440. Visima vinachimbwa kwa milioni 20, visima 10 milioni 200. That's huge. Lakini visima vina operate mwaka mzima, miaka na miaka, vinakuwa vinahitaji tu cleansing na nini. Lakini siwezi nikaongelea mambo ya serikali sana. Sisi wananchi wenyewe tulitakiwa tujiorganize. Kama hapa hivi mnakaa wananchi wa eneo hili mnasema sisi ndio tunalima mpunga hapa kuna eka 200. Kwa hiyo jamani, ikitokea mwaka umekuwa mgumu maji hapana. Kwa hiyo tuchangieni, tuchimbe visima virefu. Unachimba kisima hapa, inakuwa mvua ikikata mnafungulia kisima chenu, maji yanajaa. Yeah. Mnaweza mkajikuta mmepiga hela. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kama watu mmeungana, hakuna cha kushindikana. Mabwawa kama haya mnachimba ya kutosha, mnalima mpunga, mnakuwa mnapiga hela zenu tu. Anyway, mimi nimelima huu mwaka eka 10 hapa, angalau nilikuwa nataka nilime eka 40, lakini kutokana na situation iliyokuwepo na changamoto mbalimbali ilishindikana. Tunashukuru Mungu hata hiki kidogo anachotupa, sababu kulikuwa na uwezekano hata wa kutokulima kabisa. Kama ningeamua kukata tamaa mimi, hata hiki kidogo nisingekuja kuvuna.
Lakini mimi nilisema by hooks and crooks lazima nilime, lazima, sababu sikuwa na option nyingine actually. Nikasema by hooks and crooks lazima nilime. Kwa hapa nimepiga goli moja tu hapa, at least nimepata capital. Kwa mfano kama tukitoka hata na gunia 130 hapa, gunia 130 ni kama kwa sasa hivi unaweza kuuza ukapata hata milioni 20. Sasa milioni 20 kwa kijana kama mimi ambaye sina mtaji naipata kwa mpigo. Naweza nikaenda kufanya nini? Naenda kufanya biashara. Yeah, naenda kufanya biashara. Napata mtaji wa kufanya biashara. Naweza nikaamua ni invest tena kwenye mashamba. Milioni 20 labda nachukua milioni 10 nanunua heka zangu labda 10 au 20. Milioni 10 nyingine naenda na invest sehemu nyingine. But all in all, this is awesome. Kilimo kinalipa, lakini kinahitaji commitment na mtaji. Yeah, na mtaji na uchawi vile vile. Sababu kuna wachawi watakuja wayaloge mazao. Anyway, naomba Mungu anisaidie sana nivune na nitumie hela yangu vizuri. Naamini I need to make this 20 million to become like 100 million or no 50 million or like 70 million in one year. It should quadruple. Yeah, namshukuru Mungu kwa kile anachonijalia. Yeye ndo mwenye kuleta rehema. Nililima mahindi hapa yalinipiga vibaya mno. Nilifeli, niliinvest kama milioni 15. Nikarudi kupata milioni like milioni 5. Yaani hata milioni 5 yenyewe nimejisemea tu sikupata milioni 5. Naweza nikalipata labda milioni 4. Kwa hiyo sasa hivi nilime mpunga. Nitegemea mpunga hapa tungelima hata eka 40, lakini sasa kutokana na hali ya hewa ilivyokwenda mwaka huu 2023 katulazimisha tu kulima hizo eka 12 hivi. Na sasa ndio tuko hapa tunavuna. Yeah, sasa tukapata. Mungu ni mwema actually, tunamshukuru kwa yote anayotutendea. Yeah, Mungu ananisaidia. Angalau sasa naweza nikatoka kwenye hii chuma hii. Nikaenda kwenye nini? No way, naenda kwenye nyumba nzuri. Alteza wa for what? Alteza for what? No way. I wanna buy Alteza with my money and I go broke again. I have not go broke again. I need to make sure I don't go broke again. I must be a forever rich guy. Yaani natakiwa mpaka nakufa hivi. Laki moja inakuwa haichengi kwa siku mfukoni. Sio tena niende block tena naanza kujiuliza napata wapi 10,000. Sababu gani unaweza ukainua ikapata ajali. Labda uikatie bima kubwa. But it's too risky to return your money from a car investment. At least labda nikajenge nyumba kwenye sehemu strategic. Inaweza sehemu ikawin. Hiyo sehemu kisha win, unaweza ukauza kwa bei nzuri. But all in all, bwawa letu lilijaa. Sasa bwawa kama hili kulichimba, ndugu yangu, kama wewe ndio unaanza maisha, huwezi. Hili bwawa linaweza likakugharimu hata milioni, kiserikali serikali inaweza kugharimu hata milioni 200. Lakini kama una mashine zako na nini, unaweza kutumia pesa kidogo. Ila tulikuwa na matarajio makubwa sana mwaka huu, lakini ndio hivyo. Tutaanza na ufugaji wa nguruwe. As long as tunatengeneza sembe yetu. Yeah, hatuna stabilizer ya video. But nataka niukague huu mpunga wangu wa huku. Mpunga wangu wa huku. Maana na yenyewe ndo naona utatoa kitu cha kueleweka. Huku ndo. Yaani hapa nilikuwa nategemea nipate gunia 100, lakini for the way I'm seeing stuffs, Naweza nikapata hata gunia 150. Not bad. Na mpunga ukishalima, hii ni zaidi. Wenyewe unajiangalia, unatumia tu pesa kuja. Na umeshaanza kukauka na wenyewe. Ingawaje sasa palizi. Tulikuwa tunalima tu kibishi kibishi. Sasa palizi ikatushinda. Tukaona tajua lenyewe. Lakini tutapata. Mungu ni mwema. Anatenda miujiza. Sasa hii ni saa 9:36. Mungu ni mwema. Anatenda miujiza. Huu sasa, huu ndio wenyewe sasa. Yaani huu ndo ingawaje haukuzaa sana, lakini ni mbegu kubwa. Asante. Asante. Kule na kwenyewe kuna watu wanapiga. Lakini sisi kazi yetu hii itakuwa ni ya mamiezi. Ni miezi kwa mamiezi. Tutapiga mpaka, yeah. Thank God everything is gonna be alright.